Hakuwa mbinafsi hata kidogo, na ndiyo maana alikubali kuvua ule uungu wake, akajinyenyekeza, akajifanya mwanadamu ili atuokoe. Kama Yesu angekuwa ni mbinafsi, angeona haina haja ya yeye kuwa mwanadamu, angeridhika na ule uungu wake, lakini akatuangalia sisi tuko kwenye shida ya dhambi, akaamua ajitoe kuja kutusaidia. Ili ni fundisho kubwa sana ambalo tunatakiwa tujifunze kama Wakristo tunapokuwa kwenye msimu wa Kwaresma. Tuondoe ubinafsi, tuwe kama Yesu, tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Ubinafsi ni ile hali ya mtu kujitazama wewe tu, na hali ya kutokuwa mbinafsi ni hali ya kujitazama wewe na kuwatazama wengine. Ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tujifunze, tujitazame sisi na tuwatazame wengine. Mwenzako akiwa ana shida, msaidie kadiri ya uwezo ulionao. Hakuna mtu ambaye hana uwezo wa kumsaidia mwingine. Unacho kitu cha kutoa kwa ajili ya mwingine, aidha muda wako, aidha mali yako, msaidie mwingine. Mwenzako akiwa na shida, usitumie shida ya mwenzako kama fursa ya kumcheka, ila Biblia inasema lieni na wanaolia na wanaolia, chekeni na wanaocheka. Mwenzako akiwa yuko kwenye kilio, kuwa sehemu ya faraja kwake. Mwenzako akiwa yuko kwenye hali ya furaha, kafurahi pamoja naye. Usihuzunike kwa furaha ya mwenzako ukamtengenezea maumivu, ila mwenzako akiwa na furaha pia kafurahi pamoja naye. Huu ni msimu wa Kwaresma, tunafundishwa utakatifu. Haya na mengine mengi tunaendelea kujifunza kwenye semina yetu kila siku saa 1:30 jioni kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, na asubuhi tunakuwa na maombi. Endelea kufuatilia.